Hello traders, welcome to the channel. In this video you are going to learn everything that you should to know. Kwenye video hii nitakwenda kukufahamisha kila kitu ambacho unachotakiwa kukielewa kwenye market. Utakwenda kuelewa jinsi ya kumark vitu ambavyo umeviona hapo kwenye hiyo dashboard. So utakwenda kuelewa jinsi ya kumark all structure. Kitu cha kwanza utakwenda kuelewa market structure, fair value gap, liquidity, supply and demand au order block kwa jina jingine. Kwa hiyo tutakwenda kuanza na kitu cha kwanza ambacho ni main time frame. Main time frame hapa tunaangalia higher time frame, yani ni time frame kubwa. Tutaanza time frame kubwa. Hapa tuna mark direction, tuna mark key level, tuna mark imbalance, tuna mark liquidity, tuna mark na supply and demand, yani order block. Kwa hiyo kwenye higher time frame unatakiwa uangalie hivyo vitu vifuatavyo ambavyo unaviona kwenye dashboard. Hiyo ni kwenye time frame kubwa. TF manake ni time frame kubwa. Kwa hiyo alafu tunakwenda kwenye lower time frame. Lower time frame tunaangalia confirmation, entry, trade management. So kitu unachotakiwa kukielewa kwenye higher time frame ambayo ni time frame kubwa, alafu na lower time frame ambayo ni time frame ndogo. Ikiwa time frame kubwa yako ni 4 hour time frame, basi kwenye entry au kuingia sokoni utaingia kwenye lower time frame ambayo ni 15 minute time frame. Ikiwa time frame kubwa yako ni higher time frame, ni 1 hour time frame, basi kwenye time frame ndogo utaingia kwenye 15 minute time frame. Higher time frame una mark direction na key level. Lower time frame utaingia kwa ajili ya kutafuta confirmation na entry. Hivyo ndivyo vitu vya kumark na ni vitu vya kuviangalia kwenye market. So tunaenda kuangalia kitu cha kwanza ambacho ni tuna mark direction. Tunaenda ku analyze the market. Tutaangalia jinsi gani ya ku analyze the market. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukielewa. Mfano tupo katika hii movement hapa ambayo unaiona. Kwenye movement hii kitu ambacho tunachoenda kukiangalia, tutajua kwamba yes, market ipo bullish. Kwa hiyo ikiwa kama market ipo bullish, tunaangalia direction. Tukishaangalia direction, alafu tunaangalia trading range. Hicho ni kitu muhimu ambacho tunachotakiwa kukielewa. Umeona? So utaona kwamba market inafanya higher high and higher lows. Hii inamaanisha kwamba yes, market ipo uptrend. Ina break of structure to the upside, alafu baadaye unakuja kuona kwamba yes, kwenye akili yako inakwambia hapa sasa market lazima itakuwa ni uptrend. Ikiwa sasa hiyo market itarudi mpaka sehemu ya previous break of structure, basi ikavunja tena upande wa juu ambao ni higher high, basi moja kwa moja hiyo market utakuja kujua kwamba hii uptrend ni ya uhakika. So unachotakiwa kuelewa ni kutrade kwenye range ambayo ni ile ambayo ya juu na ya chini. Wakati umeshaelewa kwamba the momentum is buyers, yani buyers ndo wanaongoza market, wao ndo wana control the market. Sasa unachotakiwa ni kutafuta zile opportunity za kubuy tu. Ukishaona break of structure, break of structure, basi hapo unachotakiwa wewe ni kutafuta zile opportunity za kubuy. Kwa hiyo kitu kingine unachotakiwa kufanya hapo ni kumark ile swing low ya chini. Badala ya kumark ile swing low ya chini, alafu unachotakiwa kuangalia kitu kingine ni kumark trading range. Utatafuta opportunity za kubuy ndani ya hiyo trading range ambayo umeimark. So market itarudi mpaka kati na kati ya hiyo trading range, alafu baadaye itaelekea juu kwa ajili ya kuvunja. Umeona, kwa sababu umeshajua kwamba market ipo uptrend, kwa hiyo utatafuta pullback, alafu baadaye utaingia buy.
Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu ambacho unachotakiwa ukizingatie kwamba ukishaona break of structure, mark trading range. Ukisha mark trading range, alafu tafuta opportunity za kubuy kwenye hiyo trading range. So tuangalie hii read chart. Hii hivi ndio inavyoonyesha randomly, haionyeshi safi kabisa. So kitu ambacho unachotakiwa kukielewa, kitu cha kwanza, ushaona, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kukifanya ni kuidentify market structure. Kwa hiyo utakwenda kutafuta break of structure ambayo inakuambia kwamba hii continue, yani hii trend inaendelea. Kwa hiyo ukishapata break of structure utamark higher high and higher lows. Mfano market ilikuwa high ikaja low ikafanya higher high ika break of structure. Kwa hiyo badala ya ku break of structure utatafuta trading range. Trading range ni baina ya ile low na kule juu ambako ni higher high. So ukishatafuta hiyo trading range utakuta small movement ambayo ni internal structure ambayo imo ndani ya hiyo trading range. So ukishaiona hiyo internal structure ambayo ndani ya hiyo trading range, we moja kwa moja utajua tu kwamba market yangu mimi ipo bullish, kwa sababu hiyo movement ya ndani ni internal structure. Lakini ukija kuangalia kwenye external structure unakuta market ipo bullish. Kwa hiyo sasa hapo utatakiwa kutafuta opportunities za kubuy tu. Lakini sasa kabla ya yote unachotakiwa kukielewa ni kwamba unatakiwa umark fair value gap. Fair value gap ni muhimu sana kuimark. So tunakwenda kumark fair value gap katika ile trading range, lakini unachotakiwa kukielewa ni kujua fair value gap imekaaje kaaje, ni ipi hiyo fair value gap? Fair value gap ni candlestick, yani ni candlestick mbili, candlestick ya juu na candlestick ya chini. Pale kati na kati ndo kunajulikana kama ni fair value gap. Pameachwa imbalance, kwa jina jingine ni imbalance. Kwa hiyo hiyo gap inaashiria kwamba ni institution wanafanya kazi, institution wapo. So ukiona fair value gap kwenye market, basi ujue hapo kuna uwezekano mkubwa wa hiyo price huenda mpaka hapo kwenye hiyo fair value gap kugusa, alafu baadaye na kureverse. So kitu kingine unatakiwa uelewe kwamba hii ni institution activity, zile shughuli ambazo wanafanya institution, kwamba ukiona market imeenda aggressive ikaacha imbalance kati na kati, basi ujue institution wapo, na unatakiwa utrade na trend. Mfano market imefanya higher high and higher lows ikaacha na fair value gap, so wewe utaimark hiyo fair value gap. Badala ya kuimark hiyo fair value gap, kitu kinachofuata hapo ni kwamba utajua tu moja kwa moja kwenye akili yako kwamba hapa market lazima itarudi katika hii gap kuifill, yani kuijaza ama kuigusa, alafu baadaye itaelekea juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa umeshaelewa sasa tayari. Umeona? Utasubiria price ifike mpaka hapo kwenye hiyo fair value gap. Ikishafika mpaka hapo kwenye hiyo fair value gap, wewe utatafuta opportunity ya kubuy. Utaingia sokoni kwa sababu umeshakuwa una ile confidence na ule uhakika kwamba hapa price lazima itapanda, imeshafika kwenye hii gap. So hivyo ndo jinsi ambavyo utamark. Lakini sasa kabla ya kuingia kwenye hiyo soko, unatakiwa uelewe kwamba ni sehemu gani ambayo price imemove, yani the origin of the move. Umeona? Badala ya hii fair value gap, kwa sababu price inaweza ikarudi mpaka kwenye demand zone. Demand zone ni ile sehemu ya chini ambayo inajulikana kama ni candlestick moja, ambayo hapo price lazima itarudi mpaka kwenye hiyo demand zone, badala ya kuwa ishagusa ile fair value gap, lakini pia vile vile itarudi mpaka kwenye demand zone kwa ajili ya kugusa hiyo demand zone, kwa sababu hapo sehemu ya demand zone kunakuwa kuna order nyingi sana ambazo zimewekwa. Institution, big banks, algorithms wanakuwa wamesha press order zao pale, so price lazima itakuja kugusa ile. Ikishagusa ile, smart money wanakuwa wanaingia kwa nguvu kwa ajili ya kupush the price higher. So hapo lazima price itapanda kwa sababu umekuta kwamba kuna vigezo vyote ambavyo unavyotakiwa kuvielewa.
So tutarudi kwenye chati, na ukisharudi kwenye chati utamark fair value gap. Umeona? So ukisha mark fair value gap utajua kwamba yes, sasa price itakuwa inaelekea juu. Lakini sasa kabla ya kuendelea, utakuja kuangalia ndani ya hiyo trading range yako imetengeneza impulsive move ya kuelekea upside na ika break of structure to the upside. So hapo utakuja kuimark demand zone. Utamark demand zone, yani ni order block kwa jina jingine. Ukisha mark order block, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa hiyo price kurudi mpaka kwenye hiyo demand zone, yani order block, alafu baadaye ndo price ipush juu. So utakuwa na uvumilivu mpaka price kuja kufikia take profit yako. Lakini ukiangalia kwa umakini unaona kwamba kuna bearish fair value gap, yani price inagusa mpaka hapo alafu baadaye inaelekea chini, bearish fair value gap. Umeona? Sasa basi ukija ukitambua kwamba hiyo bearish fair value gap ipo ndani ya internal structure, ikivunja hapo chini, basi tutaenda kupata nini? Direction nyingine. Lakini sasa hiyo haitakuwa na nguvu kwa sababu tumeshakuwa tuna bullish direction. Umefahamu? Hiyo ni just internal structure. Kwa hiyo price itakuja mpaka kwenye demand zone alafu baadaye itaelekea to the upside. Umeona? So hivyo ndo jinsi ya kumark hiyo demand zone na fair value gap. Kitu kingine tutakwenda kuangalia au tutakwenda kuidentify liquidity kwenye market. So unachotakiwa kukielewa ni kwamba utamark high, low, higher high na utaangalia sasa liquidity ipo sehemu gani. Liquidity ni ile sehemu ya demand zone. Ikitoka kwenye demand zone price inaenda kwenye supply zone. So kwa nini price inatoka kwenye demand zone inaenda kwenye supply zone, au inatoka kwenye order block ya chini na inaenda kwenye order block ya juu ambayo ni ya bearish? So price ikishafika mpaka hapo kwenye hiyo demand zone ya chini, kule juu ambapo ni take profit, na kule pia kunakuwa kuna liquidity. Kwa hiyo price itatoka chini itaenda kufuata liquidity. Kwa hiyo itakuwa inatembea ndani ya supply zone na demand zone, supply zone, demand zone. Hivyo ndivyo price ambavyo inavyofuata liquidity. So juu ya supply zone kuna liquidity na chini ya demand zone pia vile vile kuna liquidity. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unavyotakiwa kuvielewa. Na humo humo ndani ya hiyo supply and demand zone, humo kati na kati au humo ndani, basi inajulikana kama ni trading range. Kwa hiyo humo ndio unamotakiwa kutafuta trading range yako. Haya, kitu kingine ambacho tunakwenda kukiangalia ni kumark supply and demand. Sasa hapa ndo tunakwenda kumark hizi zoni ambazo tunazotakiwa tuzielewe kabisa. Zoni ya kwanza tutaangalia kwamba ili hiyo order block ama ili demand zone iwe valid ama ili hiyo order block iwe valid, ni lazima kwanza i break of structure. Badala ku break of structure, alafu ni lazima hiyo order block iwe haijaguswa, sione, iwe unmitigated, iwe haijaguswa. Alafu kitu kingine, hiyo order block iwe ina imbalance, yani iwe ina fair value gap. Kwa hiyo price hapo ita react, itarudi mpaka hapo kwenye order block. Ikisharudi kwenye order block, alafu wewe utaingia utabuy, price itaenda moja kwa moja juu. So kitu unachotakiwa kukielewa sasa, tuangalie mfano ambao bullish. So mfano wa bullish hapa tutaenda kumark direction. Kumbuka kwamba hapa ni 4 hour time frame. Tutamark direction, tutaangalia market inafanya higher high and higher lows, higher high and higher lows, higher high and higher lows. So tumeshajua kwamba market ipo bullish. Kama umeshajua kwamba market ipo bullish, tutatafuta opportunity za kubuy tu. Umeona? Haya. Kitu tunachokiangalia tutaenda ku mark fair value gap, ndio kitu cha kwanza. Kama wewe ni mpenzi wa smart money concept, tutaangalia na break of structure, alafu market ime push up, badala ya kupush up, so kule chini ndio kutakuwa ni demand zone, yani ni order block. Sasa kule chini tutategemea kwamba price itoke juu ije mpaka chini hiyo sehemu ya demand zone ama order blocks, alafu tu buy. Yani hapo ndio tunapochukua opportunity ya kubuy. Huo ni mfano wa Bullish. Sasa tuangalie hapo, tutashuka kwenye, tuangalie mfano wa bearish, yani kutafuta opportunity za kusell. Kwenye mfano wa bearish hapa, ukishaona market inafanya lower high and lower lows, hapa tutatafuta opportunity za kusell tu. Kitu ambacho unachotakiwa kukielewa hapo sasa, tutakwenda kumark direction, tuangalie kwamba market ina push wapi, direction na trading zone. So kabla ya kuangalia direction, kitu cha kwanza utaenda kumark kitu muhimu, kitu ambacho ni break of structure, ili upate kuelewa kwamba sasa hivi market inaelekea down. Alafu utaenda kumark trading zone. Sasa wakati umeshatambua kwamba the market is down trend, utakwenda sasa kumark vitu ambavyo vilivyokuwemo ndani ya hiyo trading zone. So utaangalia kule juu ambako kume break of structure, hiyo movement iliyotoka juu mpaka chini ikaja ika break of structure. Sasa kule juu ndo kutakuwa sehemu yetu ya kujilinda, yani price haitovunja kule juu, tutatafuta opportunity za kusell. So badala ya hapo sasa, kinachofuata umesha mark break of structure, umesha mark trading zone na umesha mark high juu, tuta mark fair value gap. Fair value gap ni kitu muhimu ya kumark, lakini sasa tukiangalia hapo kwa juu kuna order block, supply zone, tutaimark hiyo supply zone kwa uzuri kabisa. Ukishaimark hiyo supply zone, kitu unachotakiwa kuzingatia ni kwamba hiyo ni bullish, yani candlestick moja kubwa ambayo imetengeneza hiyo supply zone. Utaimark yote kwa ujumla, kwa sababu fair value gap ni ndogo, tutaimark bullish yote kwa ujumla. Badala ya hapo ukisha mark, umeshakuwa na confirmation. Kitu tunachokisubiria hapo ni liquidity. Liquidity itajitengenezaje? Utasubiri price itengeneze liquidity hapo juu. Ikishatengeneza liquidity, kama hujui liquidity hapo juu juu ya supply zone hapo kati na kati hapo, ukipiga mstari hapo, hiyo ndio liquidity. Sasa utasubiria hapo price ivunje hapo juu. Ikishavunja basi moja kwa moja wewe utakuwa una confirmation zote kwamba umemark break of structure, umemark trading zone na umesha mark supply zone ama demand, ama order in yeah, supply zone order block ya bearish. Basi moja kwa moja umeshakuwa akili yako amesha kutambua kwamba sasa hivi opportunity iliyokuwepo ni kusell. Umeona? So utasubiria price ivunje hiyo sehemu ya liquidity. Ikishavunja hiyo sehemu ya liquidity, price itaenda mpaka kwenye supply zone. Umeona? Ikifika tu mpaka hapo kwenye supply zone, sasa kitu cha kushangaza ni kwamba unakuja kuangalia, mbona market imetengeneza bullish na order block ya bullish ni buy ama vipi? Umeona? Sasa zingatia kitu kimoja kwamba market is down trend. Hapo juu ilikuwa ni kwenye supply zone. Badala ya kuwa kwenye supply zones, wewe unatakiwa uelewe kwamba hapa mimi natafuta opportunity ya kusell kwa sababu nipo kwenye time frame kubwa. Umenifahamu? So kumbuka hii ni 4 hour time frame. Utasubiria price ije ivunje hiyo level ya chini, kwa sababu ikishafika tu price ikishafika tu kwenye hiyo supply zone na kwenye hiyo supply zone, basi ujue moja kwa moja price itashuka chini. Ikishashuka chini mpaka hapo, utasema kwamba ngoja nishuke kwenye 15 minute time frame kwa ajili ya kutafuta extra confirmation. Sasa hapo ni kwenye 4 hour, tutashuka kwenye 15 minute time frame kwa ajili ya kutafuta confirmation. Hapa ni kwenye 15 minute time frame. Ukishafika kwenye 15 minute time frame, kitu ambacho unachotakiwa kukielewa ni kwamba tuta mark fair value gap, kwa sababu fair value gap ndio kitu cha kwanza. Tuta mark na order block kwamba price lazima itarudi kwenye fair value gap na order block, alafu itaelekea chini. Hapo ndo uta execute trade. So hapo utasubiria price irudi mpaka kwenye hiyo nini demand ama supply zone. Ikishafika kwenye supply zone itarudi. Ikishafika kwenye supply zone, wewe moja kwa moja uta execute trade yako.
Umeona? So kitu kingine ni kwamba hiyo ni trade ya kwanza umeingia umepata. Umeona? Wakati huku umeshajua kwamba market ipo down trend, utaingia na trade ya pili. Utakuta market imekutengenezea kitu kingine ambacho kinaitwa fair value gap. Umeona? Alafu na supply zone. Sasa utajua kwamba yes, sasa hivi naenda kuchukua trade nyingine ya kusell. Hapo sasa utasubiria price ifike kwenye supply zone. Ikishafika kwenye supply zone utaingia sell, utasell moja kwa moja kwa amani. Kwa hiyo sasa ukishajua kutambua na kuweza kufanya kama hivi, basi utakuwa una ile confidence na utakuwa unajiamini kwa sababu price ikifika kwenye supply zone lazima itashuka. Umeona? Hapo utakuwa umeshapata extra confirmation kwamba price ime break of structure. Umeona? Alafu kuna fair value gap. Umeona? Alafu kuna supply zone, yani order block ya bearish. So utaingia hapo utasell. Ukisha sell, stop loss utaiweka juu ya hiyo supply zone, alafu take profit utaiweka chini. Hapo kila mfano, yani kila movement ambayo price inayoenda inafanya break of structure, na ikifanya break of structure, hapa sasa ndio unapochukua ile opportunity ya kufanya risk management na ku break even. Utachukua mstari wako wa stop loss na utauweka juu au utauweka chini ya entry yako. Kila market ikienda, utachukua mstari wa stop loss utavuka mpaka chini yako. Kila market ikienda, itachukua mstari wa stop loss itavuka mpaka chini. Sasa hivi ndio jinsi ya kutrade stop loss. Hivi ndio jinsi ya kufanya risk management, na ndio maana ukawa hauchomi account. So utaenda hivyo hivyo, utafuata trend hivyo hivyo mpaka pale ambapo market itakapokuja kukutoa, itakapokuja kwenda against you. Ikikutoa sasa, hapo wewe itakuwa imesha kutoa sokoni, lakini haijakutoa na hasara, imekutoa na faida kwa sababu ume break even. Umenielewa? So hivyo ndo jinsi ya ku break even na hivyo ndo jinsi ya ku trade stop loss. Lakini ukija ukiangalia hivi unakuja kuona kwamba entry yako ilikuwa mbali na umesha secure some profits. So yangu mimi ni hayo tu kwa leo. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata video mpya ili kujifunza jinsi gani ya kutrade forex. Thank you for watching.